Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha sensor ya kufunga kifuniko, ni muhimu kuhakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika. Unahitaji screwdriver ya kawaida, screwdriver ya nyota na sensor mpya. Pia hakikisha unafanya kazi katika mazingira safi ili kuepuka kuingiza vumbi kwenye laptop. Hatua ya moja, zima laptop na kuondoa betri. Kwanza, zima laptop yako na uondoe betri. Hii ni hatua muhimu ili kuzuia mzunguko wa umeme wakati wa kufanya kazi ndani ya kifaa. Hatua ya mbili, fungua kifuniko cha chini. Tumia screwdriver ya nyota kufungua screws zote ambazo zinashikilia kifuniko cha chini. Hakikisha unaziweka screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, pata sensor ya kufunga kifuniko. Baada ya kufungua kifuniko, tafuta sensor ya kufunga kifuniko. Sensor hii mara nyingi inapatikana karibu na sehemu ya hinge ya kifuniko. Chunguza kwa makini ili kuhakikisha unapata sehemu sahihi. Hatua ya nne, kuondoa sensor ya kale. Baada ya kupata sensor, itahitaji kuondolewa. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zinazoshikilia sensor hiyo. Wakati wa kuondoa sensor, hakikisha unachukua tahadhari ili usiharibu sehemu nyingine za laptop. Hatua ya tano, huweka sensor mpya. Chukua sensor mpya na uweke kwenye nafasi iliyoachwa na ile ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na inashikiliwa na screws. Usisahau kuifunga vizuri ili kuepuka matatizo ya baadaye. Hatua ya sita, fungua kifuniko na weka betri. Baada ya kumaliza kuweka sensor mpya, fungua kifuniko cha chini na uweke screws zote ulizoziondoa awali. Kisha weka betri kwenye laptop yako. Hatua ya saba, jaribu laptop. Zima laptop na uanzishe tena. Hakikisha sensor ya kufunga inafanya kazi kama inavyotarajiwa. Angalia kama laptop inajibu ipasavyo unapofunga kifuniko. Ikiwa kuna matatizo, angalia uhusiano wa sensor na upeo wa umeme. Hatua ya nane, uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Kumbuka kwamba ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma za kitaalamu za ukarabati. Wengi wao hutoa uchunguzi wa bure na huduma ya kuchukua nyumbani. Hii inaweza kuwa njia bora ya kuhakikisha laptop yako inarekebishwa kwa usahihi. Hatua ya tisa, bei kabla ya kukarabati. Kabla ya kuamua kupeleka laptop yako kwa ukarabati, ni vyema kujua bei za sehemu na huduma. Tafuta bei za sensor mpya mtandaoni ili uwe na wazo la gharama. Pia, angalia gharama za huduma za ukarabati ili kupanga bajeti yako vizuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.